Mimi jina langu naitwa Kegogo Barton Zisaga, nikiwa askofu wa kanisa la PAG Ligula. Pia kwa neema ya Mungu nafanya kama education officer Emuhaya, na nimekuwa na furaha siku ya leo kuweza kukusanyika na maaskofu wenzangu kumwombea mbunge wetu wa Sabatia ambaye anahitaji kiti cha ugavana Vihiga County. Ameongea mambo ya kujenga jina la Mungu. Pia najua kanisa na elimu vinaenda pamoja. Nimemuona ni mtu ambaye maono yake kwa elimu pia ni mazuri. Hata wale wanafunzi wetu ambao wanatarajia kwenda juu kusomea masomo mbalimbali ikiwemo hata ya dini amegusia, kumaanisha ni mtu ambaye anaheshimu neno la Mungu, pia ataheshimu kazi ambayo tunaenda kumpatia.
Mimi ni Reverend James Ombodo, overseer wa kanisa la PAG Chanzeye. Nimekusanyika hapa leo kwa sababu ya kumwombea mjumbe wetu wa Sabatia ili achukue kiti ya ugavana wa Vihiga. Na sisi kama overseers tumeonelea ni vizuri kwa sababu tumeona maendeleo yake, tumeona vile anafanya kazi na tumeona vile anavyoongoza sehemu ya Sabatia. Tukiweka mtu kama huyu kama kuwa gavana, kaunti yetu itakwenda mbele. So tunaomba tu wafuasi wetu na wapiga kura tuwe na moyo rahisi ya kumpigia gavana ambaye ni Alfred Agoi kuwa gavana wa Vihiga.
Maaskofu ambayo tumekutana hapa kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao Sabatia pamoja na Vihiga. Nimeshukuru kwa sababu mbunge wetu ambaye mtarajiwa gavana ametuita tukae pamoja na yeye, nasi tumefurahi kama maaskofu. Tumesema ya kwamba tutamuunga mkono na moyo mmoja ili tuone ya kwamba amepata kiti cha ugavana.
Na tumekubali tutasimama na yeye, tutamuunga mkono, na pia kwa sababu sisi ni wapiga kura, tutamwombea kura tuone ya kwamba amepita. Na tumemwangalia na tunamjua ni kiongozi shupavu ambaye atapeleka kaunti yetu ya Vihiga katika level nyingine. Asante.
Nikiwa Mama District, Zimbalo District, PAG Kenya. Ningesema tu jambo moja, tumekutanika mahali hapa kwa ajili ya maombi kuombea kiongozi wetu ambaye ni kiongozi mtarajiwa gavana wetu Vihiga County. Ombi letu ni kwamba mahali popote ambapo uko ama tuko, nataka tu tuwe na jambo moja, tumuombee Mungu ampe kibali, Mungu amsimamishe na Mungu amuonekanie 2022.
Tumekuwa hapa kwa ajili ya mpendo wetu Mheshimiwa Alfred Agoi. Agoi anahitaji maombi kwa ajili ya kiti cha ugavana katika Vihiga. Kwa hivyo overseers wa Sabatia, overseers wa Vihiga tumeungana pamoja kwa ajili ya maombi ili tumweke mbele za Mwenyezi Mungu ili mwaka wa 2022 siku hiyo ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 aweze kuwa kiongozi wa Sabatia, wa Vihiga County. Kwa hivyo ni maombi yetu, Mungu tumweke mbele na mambo mengine yote inawezekana kwake. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Mheshimiwa Alfred Agoi, mimi ni mbunge wa Sabatia na nimekuja hapa kujadiliana na viongozi wangu wa kanisa, overseers wa kanisa la PAG kutoka Vihiga na Sabatia. Niliwaita hapa waniombee kwa safari yangu ya kuwania kiti ya ugavana na pia wanipatie mawaidha na kunitafutia njia vile nitafaulu. Na nataka kushukuru Mungu kwanza na kuwashukuru kwa sababu kwa kauli moja wote wamekubali watanisaidia, na tumeguzia shida zote za Vihiga County. Tumeguzia mambo ya elimu, tumeguzia mambo ya kilimo, tumeguzia mambo ya mabarabara, tumeguzia mambo ya afya, Tumeguzia mambo ya kazi kwa vijana na tumeguzia mambo mengi yenye iko na shida Vihiga County, na wote tumekubaliana.